Elimu ya utunzaji wa mazingira kwa vijana katika jiji la Dodoma inatajwa kuwafikia na kusaidia kuimarisha usalama wa mazingira kwa kuepusha athari mbalimbali ikiwemo magonjwa yanayotokana na uchafuzi wa mazingira. Tuungane na mwanahabari wetu Yusuf Hassani kwa taarifa zaidi.
Wakizungumza na Dodoma TV, baadhi ya vijana hao wamesema kuna umuhimu kila mwananchi kushiriki na kuyatunza mazingira kwa sababu ya ustawi wa binadamu unategemea zaidi uwepo wa mazingira safi na salama.
Maana mazingira ni jukumu la kila mtu kuyatunza. Maana binadamu na mazingira tunategemeana. Kwa hiyo mimi nawashauri watunze mazingira, maana bila mazingira wenyewe pia hawawezi wakaishi.
Tunafundishwa mtu akikata mti apande mti. Then hivyo hata tukitoka mtaani tukiona mtu anakata mti tunamwambia ukikata mti panda mti. Hivyo ndo tunahamasisha kufanya mazingira.
Sehemu nayotoka kila Jumamosi wana system, wanaenda sehemu ya dampo, wanafanya usafi, wanafanya kila kitu. Kwa sisi wanafunzi ndio kama hivyo, tushiriki kazi za kijamii. Hata tukiwa shuleni tujitahidi kutunza mazingira. Ukiona sehemu kitu kimekaa sio mahali pake, unakisogeza, unakiweka vizuri. Watafuta yale magari kubeba takataka, weke system kwamba unakusanya matakataka unayo kwenye mifuko, kila baada ya weekend gari la pita labda hiyo mifuko, weke hiyo system kuliko kuchimba mashimo ya takataka. Hiyo ndo uchafuzi unazidi kuongezeka.
Hivi karibuni afisa wa afya jiji la Dodoma Bwana Abdalla Mahia akizungumza na Dodoma TV kuhusu mkakati wa jiji la Dodoma katika kusimamia utunzaji wa mazingira amesema kutokana na elimu inayoendelea kutolewa inaonyesha mwelekeo mzuri wa jamii kushiriki katika kuyalinda mazingira.
Wakati huu tuliokuwa nao na wakati tunaoendelea kuwepo, tunahakikisha kabisa yani kwamba jambo hili litakoma. Na zaidi ni kwamba kuna mabasi na vyombo vingine vya usafiri wa umma ambavyo pia vinasafiri vikielekea katika mikoa mbalimbali. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuvidhibiti kwa utupaji wa taka, lakini na vile vile kwa abiria kujisaidia sehemu ambayo sio rasmi. Kwa maana tukiangalia sheria yetu ya afya ya jamii ya mwaka 2009, kifungu namba 174, sehemu ndogo ya kwanza, ya pili na ya tatu, imeelezea rasmi kabisa kwamba yeyote ambaye kwanza ni marufuku kwa aidha vyombo vya usafiri, abiria au aina yoyote ya mtu ambaye yupo katika vyombo hivyo kufanya uchafuzi wa mazingira kwa namna hiyo, kwa maana yani ya kujisaidia haja ndogo au haja kubwa kwenye eneo ambalo sio choo au eneo ambalo halijawekwa na mamlaka husika, kwa maana ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Hivyo basi yeyote ambaye anaweza akabainika basi anaweza akapata adhabu isiyopungua shilingi 200,000, isiyozidi shilingi 200,000.
Siku ya usafi wa mazingira duniani hufanyika kila ifikapo Septemba 15, ambapo Tanzania huungana na mataifa mengine katika kuenzi siku hiyo ambayo huratibiwa na shirika la mazingira la Umoja Mataifa UNEP. Kutoka Dodoma, Yusuf Hassan, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.